Karibu tena mtazamaji, naona jumbe ni nyingi. Jen, wengi wakikwambia ujipe nguvu, mwingine anakuambia pole sana dadangu, Mungu atakusaidia. Mwingine anasema Lulu, mwambie atulie kwanza na msamehe mtoto wake. Mwingine hapa anasema mama, nafeel uchungu yako. Jumbe ni nyingi. Sasa tumefikia mahali unasema kwamba maisha yako yamekuwaje baada ya yale yote yaliyotendeka, na ni juzi tu umetoka kumtembelea Jose. Unahisi kwamba uchungu ulianza upya
Ulianza upya.
ulivyomwona mtoto wako?
Hiyo nini? The kinonda.
Kidonda,
Ni kama, by the way, niliona kama alifanya hiyo kitu jana. Hata nilisumbuka sana. Vile nilitoka huko.
Kulala,
Nilisumbuka sana na nikakuwa wasi. Pressure ikapanda. Hiyo kitu najuanga shida yangu imekuwa wasi na kusahau. Juu naweza jipata hata tuseme nimewekelea ugali kwa gas
Usahau kama
na nisahau na niende nilale, si mara moja ama mbili. Watu wanakuja kuniamsha, nini? Wakiona moshi. Nimesahau na ni mimi nimewekelea na nimekaa hapo. So mambo haijakuwa rahisi.
Na familia yako?
Ya kina mama
Familia yako, kina mama, ndugu yako na mme wake, wale ambao waliishi na Jose, wanasema nini?
hawaongeangi hao. Hawaongeangi. Hawaongeangi.
Uhusiano ulikatika ama
Ulikatika.
Ukaachwa peke yako?
Hawaongeangi.
Mazishi lakini ya mtoto wa pili walikuja.
Hawakukuja.
Oh, kila mtu anashangaa ni nini hasa kinachoendelea.
Hawakukuja.
So kwa hivi sasa unajishughulisha na nini mama?
Niko na biashara, nauza kibanda, matunda.
Ni kitu ambacho wewe mwenyewe umesema uanze ama inakusaidia pia kupoteza ile mawazo?
Inanisaidia. Inanisaidia.
Unapata support kutoka kwa wapi? Marafiki zako bado wamekushikilia mkono? Wale ambao ulikuwa nao polisi bado wamekushikilia mkono hadi wale wanakuambia nini?
Wananipea mawaidha tena na kuniombea. Tuseme hata maombi sana sana ndio imefanya nifike penye nimefika. Kwa mfano hata nikikuja hapa nilienda kwa reverend wangu na tukaomba na yeye. Nilikuwa nasikia sina nguvu hata. Hata vile nilifika hapa nilianza kulia tu huko. Na nikamtext. Amekuwa wa msaada.
Akakwambia ukuwe na nguvu. Na sasa biashara yako ikoje?
Biashara si mbaya lakini si unajua kila kitu ni hapo. Kama ni dawa kununua ni hapo. Kulea mtoto ni hapo, kulipa rent ni hapo. Lakini
Huyu mtoto wa mwisho ambao umeweza kumpata, umempata na bwana mwingine kwa hivi sasa. Ni mtu ambaye mko naye kwa sasa? Alikuacha tu ama baada ya kusikia story?
Mtoto nalea peke yangu, but nashukuru Mungu juu hiyo ni kipawa Mungu alinipea. Juu nikimuona ni furaha yangu huyo mtoto. Hata sijui ningekuwa naishi aje saa hii.
Peke yako. Ana miaka mingapi mtoto?
Miaka 2.5.
2.5. At least anakupatia ile faraja.
Sana sana.
Hakukumbushi wale wengine. Anakutia nguvu zaidi.
Okay, utajisikia hata umekaita ule. Unarudi kukumbuka, mbona nimekaita ule. Utasikia umekaita pita hivyo, lakini ni kazuri.
Okay.
Kamenisaidia kuheal at least.
Mbali na kwamba unasaidika tuseme na pasta na marafiki zako, na imani watu wengi hasa mtaani wanajua historia yako, wanajua kila ambacho kilichotendeka.
Wanajua.
Je, imekupatia changamoto yoyote ukiwa nyumbani, mtaani?
Kuna wenye wataongea vibaya. Urudi kwa nyumba ulie peke yako na utoke. By the way, kuna time nilikuwa nimetamani hata ninunue hii kitu mnavaa hijab.
Nitokage nayo nisionekane nikitoka.
Hata unaweza vaa saa hii, haina shida. Ninja.
Ninja hiyo. Juu huyu mtoto alinitia aibu. Kuna wenye watakuwa karibu na wewe, kuna wenye wataongea hivyo.
Waone ni kama wewe pia unajua hii maneno.
Mpaka wewe mwenyewe inafika wakati unaona Mungu ni kama si wa haki. Kwa nini alikubali ifanyike?
Lakini kila kitu kina sababu yake.
Kila kitu kina sababu yake, lakini kama mwanadamu mpaka uwe na maswali mingi. Juu mi nasemanga watoto wanakufanga, lakini najiulizaga walifaa wakufe kifo ya ndugu yao. Afadhali wangeenda wakanyangwe na gari huko, ama hata stranger waue, singekuanga na ile uchungu. Juu sasa tuseme kama ningekufa, ningefikiria huyu mkubwa atalea hawa, na kumbe yeye ndiye anawamaliza.
Wengine.
Maswali inakuanga mingi.
Pole mama. Kuna mama mmoja hapa ni I guess ni daktari eh? Anasema hi Lulu, sending hugs to Jane Muthoni. Amesema kwamba angependa sana muda na wewe muweze kuzungumza. Anasema mu have a few sessions na yeye. Huwa anaitwa Edna, ni mwanasaikolojia akiwa hapa Gertrude Children's Hospital. Sasa sijui kama ni Nairobi, nadhani tutachukua namba yake pia, at least tupate ule ushauri na saha, kila kitu kiwe shwari. Na kwa hivi sasa ungependa mtazamaji akusaidie na nini? Maana umepitia mengi na mtu hawezi kusema kwamba mimi nitamsaidia Mama Jane asahau. Hiyo itakuwa ni ngumu, hiyo itakuwa ni kudanganyana. Kusahau itakuja, lakini si sasa.
Sisai.
Lakini kwa saa hii kuna kitu labda ungesema ujishughulishe nacho, mbali na kufanya kazi ya kuuza mboga, iweze kukutoa katika yale mawazo. Hata ukienda kwa hizi sessions huko Gertrude, at least pia kuna kitu pia inakukeep busy upande mwingine, si ndio?
Ni kweli.
Ni kitu gani ambacho ungetamani ufanyiwe?
Ningesema vile Mungu tu atawasaidia wenye wananiangalia na wananiona, kulingana vile Roho wa Mungu atawaelekeza. Wangenisaidia hata kuboost biashara yangu, niongeze vitu zingine hapo ndani, nitashukuru. Kulingana vile mtu atanenewa na Mungu. Nitashukuru. Na tena waniombee.
Na ni kitu pia unakifanya kila siku, unajiombea kabisa?
Sana. Mi naombaga hata nikitembea.
Unaomba nini kabisa? Prayer item yako huwa unasema nini? Najua ni siri yako na Mungu, lakini ni kitu gani ambacho kila saa unasema mimi namuomba Mungu 1 2 3?
Kitu ya kwanza nikiamuka huwa ninashukuru Mungu nimeamuka na nimeona siku mpya juu kuna time naweza lala nione ni kama sitaamuka kesho. Na naomba Mungu anipe maisha marefu, na mimi najua nitaenda mbali, na naomba Mungu anipe ujasiri wa kukuwa mentor wenye wamepitia mashida na magumu, nikuwe mentor kwa watu kama hao. Anipe maisha marefu. Hivyo.
Okay. Na kwa mtoto wako Jose, na imani pia wanaweza kuwa wanatutazama, manake jela nyingi pia wanatizama TV, runinga. Ungependa umwambie nini?
Nani Jose? Sijui kama nitasema vibaya, lakini huwa nina regret kumzaa katika udogo wangu.
Pole mama.
Juu sikufikiria. Yaani nilimpokea na furaha akiwa msichana mdogo. Nikifikiria vile alinifanyia, huwa na regret hata kumzaa. Na kama ningejua angenifanyia hivyo, sitaki kusema, lakini
Usimalize, usimalize mama. Hapo usimalize.
alinikosea.
Usimalize. Basi kwa haraka haraka tu tukupatie fursa ya kipekee ya mwisho.
Uweze kutoa nambari yako kwa yule mwenye ataguswa, Jane, basi atakuwa ni anaweza kusaidia siku hii ya leo. Na kutoka kwangu ni pole sana mama. Siwezi nikakwambia kwamba naelewa unachokipitia, manake nitakuwa nakudanganya.
Asante.
Sawa? Nambari yako ya simu ni gani mama?
0797
0797
127
127
621.
621, 097
127 621.
127 621. Na msodakta mtazamaji, kwa yoyote ambaye ameguswa basi tumsaidie mama yetu pia aweze kusahau. Najua itakuwa ni vigumu, lakini naweza kusomea jumbe mbili tatu. Mama Jane, wengi wanasema, sijui kwa kizungu wanasema find it in your heart kumsamehe. Kumsamehe, najua sio rahisi kumsamehe, lakini ndio njia mojawapo ya wewe kuweza kupona. Na ni kitu kama hicho ndio utaweza kusahau masala ya kumeza dawa za presha. Hiyo kusahau pia natumai pia itapotea. Ukisema kwamba umemsamehe, unashusha ule mzigo ambao uko ndani ya roho yako. Sijui kama umekubaliana na hawa. Haya, mwingine hapa anasema Morris kutoka Oyugis anasema Lulu, mwambie mama msamehe mwanake juu haikuwa kupenda kwake, ilikuwa roho mbaya ya meshetani. Huyu alifaa aombewe. Kuna mwingine anasema pole sana mam, na feel hiyo uchungu. Mwingine anaitwa Karen anasema Lulu, ambie mama aombe Mungu sana. Ndio kuna kitu ambacho sijakielewa. Kuna mmoja hapa anaitwa Andrew anasema angependa kukusaidia na tuweze kumpatia namba yako ambayo tumeisema, labda urudie tena 072
0797
0797
127 621.
127 621.
Inaleta Wanjiru wa Rui.
Wanjiru Warohi. Aya, mwingine anasema msamehe mtoto wako wa kwanza na mwende kanisani kwa sababu hii ni mambo ya ndani sana, sio kiakili. Unaamini kwamba mtoto wako huenda kwamba alikuwa amesukumwa na masala tofauti mbali na ubinadamu, kama vile anakuambia mimi niliingizwa katika kundi mbaya. Wewe unaamini kwamba deep down huenda ikawa, manake huyu sio mtoto yule ambaye nilimzaa.
Kuna uwezekano.
Manake sio jambo la kawaida.
Sio kawaida juu hata stranger huwezi pata nguvu ya kumuua hata kama si damu yenyu ukiwa nomo.
Kwa hivyo itafika wakati pia utaweza kumsafishia nia, mujaribu pia kumfanyia maombi, huwezi jua. Haya, mwingine hapa anasema mwambie mama pole, wamama tunapitia mambo magumu sana. Anasema yangu ni tofauti, msichana wangu alikufa last year kutokana na kansa, but babake anashinda akiniambia mimi na mzazi wangu ndio tulimuua. Unaona, wanasema kwamba unapopitia changamoto kama hizi, kuna wengine pia wanapitia changamoto, wengine wanapitia changamoto. Kwa hivyo anasema mama aende kwa pasta, aende kuombewa. Mwingine anasema mama mwambie amsamehe mtoto wake. Bado vile vile wote wanasisitiza maombi, maombi, maombi. Anasema je, mzazi huyu anahitaji ushauri na kupendwa? Unahitaji mapenzi na ushauri kwa hivi sasa. Unahisi ni kitu ambacho unahitaji kwa hivi sasa? Mapenzi. Maanake ukisema kwamba nimezaa mtoto mwingine lakini mzee hayuko, kwa hivyo unaona kama history imejirudia tena ya masala ya kuweza kuzaa na mtu alafu mtu anaenda. Je, at some point una feel kwamba mimi nahitaji kupendwa? Okay. Haya, mwingine anasema pole sana mam, mtoto anahitaji maombi kwa maana kuna kitu kilimsukuma. Kuna wale ambao wanaamini kabisa. Mwingine anasema please Lulu, saidia huyo mama na njia yoyote ile, professional counselor. Na huyo ndo ameweza kujitokea kutoka hospitali ya Gertrude's. Wengi wengi sana wanasema kwamba uende ufanyiwe maombi na pia uweze kumwombea mtoto wako, huwezi jua ya Mungu ni mengi. Na neno la mwisho labda ungependa kuambia watazamaji kabla tukamilishe sehemu ya Shajara siku hii ya leo, kitu gani ambacho ungesema toe kwa roho yako, ufeel kwamba umeheal kiasi, tumeongea kidogo, uwe at least na tabasamu kidogo, najua sio rahisi.
Kweli. Yes.
Kwa wazazi huko nje ungependa kuambia nini?
Kwa wazazi wenye wako huko nje, in case wakiona kitu tofauti mtoto anafanya nyumbani, hata kama ni hiyo, juu watoto wengi siku hizi wako kwa hiyo. Hata kuna mwingine alinipigia mtoto wake anapenda kuwatch hizo nini horror movie, Asichukulie ni kawaida.
Horror movie. Movie za kutisha tisha.
Atake step haraka. Alafu tena hata mimi naona kama nilifail vile niliacha watoto huko akakaa na baba yake. Mi ningehimiza tu wazazi, mzazi mwanamke, hata mkikosana na bwana, kaa na watoto wako, sababu mama anakuanga hapa kwa hapa na mtoto, na akisheji tabia anaona na una nini kama bado ni mapema.
Anaona kwa.
Alafu tena kwa watazamaji napenda kuwashukuru wote kunipea muda wenyu, na wapenda mbarikiwe.
Finally umesmile. Sawa mam, karibu sana na pole sana.
Tena nikushukuru Lulu, sikufikiria siku moja nitawahi kutana na wewe.
Ah.
Hata nilikuwa nahuzunika nikisema singetarajia nikuje kwa hii station kubwa ya nikilia. Nilikuwa nikifikiria yani nitaweza kuja tu ya furaha juu nilikuwa na watoto werevu. Lakini Mungu amefanya hivyo itendeke.
Lakini unajua nini mam? Baadaye baada ya miezi kadhaa utakuja hapa kama umefurahi. Nina imani sana.
Ni kweli.
Utakuja hapa tutazungumza story tofauti kabisa.
Nashukuru.
Okay, sasa.
Shukuru pia Royal Media.
Okay, sasa karibu sana mama.
Asante.
Na mtazamaji, shukran sana, na kwa wale wanaendelea kutuma jumbe, endeleeni kutuma, manake mama atakuwa hapa bado anazisoma. Lakini kumbuka tunaenda mapumzikoni kwa hivi sasa. Kama alivyokuarifu hapo awali ni kwamba tutakuwa na wageni pia wengine ndani ya studio, lakini wakati huu ni masala ya ulimbwende. Ulimbwende ni nini mtazamaji? Baada ya muda usiokuwa mrefu.